Waswahili husema uchungu wa mwana aujuae mzazi, na usemi huu unadhihirika fika kwa mtoto wa miaka 6 aliyefanyiwa shambulio la aibu la kulazimishwa kunyonya uume wa mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la maarufu la Mpemba. Mama anasema mwanaye alirubuniwa na game la simu.
Kilichotokea, nimemkuta mazingira kwa kweli sijamkuta kwamba ni mabaya. Kashika simu acheza game. Namuuliza hiyo simu ni ya nani? Ananiambia kanipa anko Mpemba nicheze game. Kwa kweli uamuzi niliochukua mimi ikabidi nikate fimbo nimcharaze, kwamba siku nyingine utakapoitwa majira kama haya inabidi mtu kwanza mapema uwe uko nyumbani au kule kwa bibi yako.
Mama mtoto anaeleza alipofika alimkuta mwanaye akicheza game kwenye simu ya Mpemba, huku Mpemba akitoka chumba cha pili akiwa anapandisha suruali yake.
Baada ya kumchapa ule Mpemba akatoka, pana chumba kidogo hapo ndani, akatoka kashikilia ile suruali, kushikilia ile suruali, ambaye amchapia nini huyu tena, mchape kisawasawa, kwa nini mpaka sasa hivi akae huku? Nikamwambia sawa, nikamwambia mpe huyo baba simu yake, ikabidi ampe. Tukafika hapo jirani, mtoto ananiambia mama umenichapa, lakini yule Mpemba kavua nguo, katoa chururu yake, kaniambia mimi ni mnyonye. Kwa hiyo akafosiwa hii shingo anavyonielekeza, akawa anafanyishwa hivi, ni kwamba kamnyonya mpaka sina uhakika kwamba kamwagia uchafu au inakuwaje, maana anadai kumetoka maji maji na uteute una chumvi chumvi.
Tukio hili la kikatili lililotokea tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026 majira saa 3 usiku katika mtaa Mafuriko, eneo la Majimoto, kata ya Mzizima, wilayani Tanga. Mwanamama aliyefahamika kwa jina la Amida Ngonyani, ambaye ni mama wa watoto watatu, anaeleza kwa uchungu namna ambavyo mtoto wake wa mwisho mwenye umri wa miaka 6 aliyefanyiwa kitendo hicho na mwanaume aliyefahamika kwa jina la Mpemba, ambaye amekuwa akijishughulisha na shughuli za kilimo jirani na nyumba yake.
Nilikuwa nimetoka nimeelekea Amboni kutafuta mboga. Mida hiyo niliacha watoto nyumbani, mazingira kwa bibi yao. Baada ya kurudi, mara nilienda kwa mguu mpaka kufika huko nyumbani mida kama saa 1. Baada ya hapo kafika maeneo haya naokaa hapa na wanangu. Watoto walikuwa hawapo bado hawajarudi nyumbani, ikabidi nielekee moja kwa moja kwa bibi yao. Kwenda mpaka kwa bibi yao kumuuliza bibi yao, akaniambia toka hiyo saa 12 nao walivyotoka kwenda kucheza hawajarejea bado. Baada ya hapo ikabidi niende mtaani, nyumba za jirani. Nyumba za jirani nikakutana na huyu mkubwa wa kiume ambaye ni Huseni. Ikabidi nimuulize mtoto yuko wapi, akaniambia alirudi muda. Mimi nilikuwa kucheza huko mtaani lakini muda alitangulia nyumbani. Basi sikuwa na jinsi, ikabidi nimchukue kaka yake tuingie mtaani kumtafuta mtoto. Baada ya kumtafuta mtoto tulihangaika kweli, tukaenda mpaka nyumba za jirani huko bondeni, hatukumuona. Ikabidi nirudi tena mpaka kwa bibi yake, naomba sijamuona. Bado akili ikanitumia, ikabidi nirudi tena kule kule chini nyumba za majirani. Baada ya kurudi mpaka kule sasa kwenye kupaza sauti, yani majira alifika kama saa 3 sasa. Akaitikia, mama nipo huku. Sauti ilitokea huku ndani. Ikabidi sasa nimwambie kaka mtu, inabidi turudi nyumbani, mtoto yuko nyumbani. Nafika mpaka nyumbani hapo, nimemkuta mazingira kwa kweli sijamkuta kama ni mabaya. Kashika simu acheza game.
Mama mtoto anaeleza hatua ambazo alichukua mara baada ya kupambazuka. Anaiomba serikali kutenda haki dhidi ya kitendo hicho alichofanyiwa mwanaye.
Nilipopambazuka ikabidi nichukue majukumu cha kwanza kwa mjumbe. Mjumbe ananiambia mimi masuala haya hayanihusu. Nikamwambia je, nikaenda kwa mwenyekiti, ananiambia pia hayahusiani. Wewe nenda tu moja kwa moja polisi. Ikabidi nienda kituo kidogo hapo Amboni, wakaniambia masuala sio ya hapa. Haya masuala cha kukushauri, Nenda dawati. Basi sikuwa na budi, ikabidi niondoke na mwanafunzi mpaka dawati. Kwa nakumbuka kama Jumanne nimeenda pale, wakachukua maelezo, wakaandika andika pale. Baada ya hapo nadhani wakachukua gari yao kama askari, tukaenda mpaka Bombo kufanyiwa vipimo mtoto. Akachekiwa mtoto yuko sawa, hajazulika sehemu yoyote. Tukarudi tena pale, wakamalizia malizia wenyewe maandiko yao wanaojua wao. Wakaniambia nirudi siku ya pili, ambayo siku ya Jumatano. Jumatano nimerudi, nimekaa sana kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Ananiambia sio mwanasheria wako wa hii kesi hayupo. Rudi nyumbani kwanza uje kesho. Nikamwambia sawa. Alhamisi nikaenda tena Alhamisi nikaambiwa hivyo hivyo, rudi uje siku nyingine. Kwa kweli nilikata tamaa. Nikarudi ndo toka juzi wakawa wananitafuta tafuta hapa, tunaomba uje kuhusiana na hilo swala la mwanao. Mimi sikatai kufuatilia, lakini niliwaambia mimi maisha yangu ni magumu. Maisha ni magumu sasa hivi, yani hata kipato biashara hamna, najua ninavyoishi na hawa watoto. Basi kaishia hapo. Leo tena nikaenda Chumbageni, nashukuru akachukua maelezo ya mtoto. Kwa hiyo hapa nikaambiwa niendelee kupeleleza jina la huyo mhusika na mahali anapokaa. Yaani kiukweli penye haki itendeke haki.
Mtoto anasema kwamba yeye aliomba kucheza game kwenye simu ya Mpemba, lakini Mpemba alimuinamisha na kumfanyia kitendo hicho.
Mpemba alikuja akasema hivi, mimi kwa saa 3 nikaja nyumbani. Mpemba akakaa pale akasema hivi nicheze game, mpaka ndo akanihamisha hivi kichwa tu na anihamisha chululu.
Ayo TV imefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mafuriko aliyefahamika kwa jina la Juma Omari, ambaye anatueleza hatua ambazo zimechukuliwa na serikali.
Na sisi tulipewa taarifa hiyo. Baada ya kupewa taarifa, tukaona majukumu mengine hayako katika uwezo wetu, basi tulishauri aende kwenye vyombo ambavyo vya kisheria, ambao alikwenda Chumbageni katika dawati kwa ajili ya utaratibu wa kuweza kufuatilia hili jambo. Na mpaka sasa hivi hili jambo bado liko kituo cha polisi pale Chumbageni katika sekta ya dawati, na bado linafuatiliwa. Na sisi pia bado tunajaribu kufuatilia ili tuweze kumtia mkononi ile kijana ili aweze kutoa nguvuni, ili aeleze kwa sababu gani amefanya kitendo ambacho sio cha ukiungwana. Maana kitendo kile ni kuingiza, ni kutaka kumnani, maana kama kuna maradhi hapo pia alikuwa na uwezo hata kumwambukiza yule mtoto. Kwa hiyo mpaka sisi serikali ya mtaa bado na sisi tunafanya utafiti tujue yule kijana, tukimpata na sisi tutatoa ushirikiano afikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Pata kisa hicho, sisi kama Tayota tulikisimamia, na kwa sababu pia tunafanya kazi karibu sana na jeshi la polisi, kwa hiyo tulisimamia swala lake zima ili mtoto aweze kupata haki zake za msingi.
Mimi ni Mzalendo TZA.